Miongoni mwa habari ambazo utazisikia ni kuhusu mkuu wa Wagner Yevgeny Prigozhin ambaye anapoteza kuungwa mkono na Warusi baada ya maasi. Utasikia taarifa hiyo hapa, lakini pia tunayo taarifa nyingine kuhusu vikosi vya ulinzi vya ambavyo vimekuwa vinaendelea na zaidi ya kilomita 1 kwenye mstari wa mbele huko Melitopol. Utafahamishwa hapa. Usisahau kubonyeza neno subscribe kama hii ni mara yako ya kwanza unaitembelea chaneli yetu. Shirika la habari la Urusi likinukuu kundi huru la kijamii la uwanja wa Urusi limeripoti kwamba kabla ya uasi nchini Urusi, Yevgeny Prigozhin, kiongozi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner, alikuwa na uungwaji mkono kati ya watu na Warusi wengi ambao wangeunga mkono kugombea kwake kwa urais. Walakini kila kitu kilibadilika baada ya siku 2 za ghasia za jeshi hilo. The Insider wanasema kwamba makundi anuai ya kijamii yanasema kwamba muda mfupi kabla ya maasi, Prigozhin alikuwa kwenye kilele cha umaarufu wake na aliorodheshwa wa pili baada ya Putin kama mgombea wa rais ajaye kati ya wale waliohojiwa ambao walikubali kuzungumza na wanasosiolojia. Hata hivyo, alipoteza uungwaji mkono wake wote baada ya mapinduzi na Putin na Shoigu, waziri wa ulinzi wa Urusi, walipata uharibifu wa sifa pamoja naye. Kikundi huru cha kijamii cha uga wa Urusi kilifanya uchunguzi wa simu mnamo Mei 2023 ili kujua mgombea anayependekezwa wa rais ajaye wa Urusi ambaye alikuwa akipendekezwa na Vladimir Putin alikuja wa kwanza kati ya wale waliojibu, akifuatiwa na Yevgeny Prigozhin ambaye alichukua nafasi ya pili kwa mara ya kwanza katika historia ya uchunguzi huo. Jumla ya 2% ya Warusi walikuwa tayari kumpigia kura. Wakati huo huo, mnamo Februari, karibu 15% ya waliohojiwa hawakujua chochote kuhusu Yevgeny Prigozhin. Wanasosiolojia walibainisha kuwa hichi ni cheo cha juu haswa kwa vile hakuna mwanasiasa mwingine wa shirikisho aliyewahi kuwa na kiwango cha kuungwa mkono. Kabla ya kuanza kwa maasi Juni 16 hadi 19, uwanja wa Warusi kwa mara nyingine tena ulitathmini mitazamo ya Warusi kuelekea kile kinachoitwa operesheni maalum ya kijeshi, jina ambalo vikosi vya Urusi vimekuwa vikiita. Takriban nusu ya waliohojiwa walisema waliidhinisha shughuli za kiongozi huyo wa Wagner. Kulingana na matokeo ya kura hiyo, uungwaji mkono kwa shughuli za Prigozhin uliongezeka kutoka asilimia 41 hadi 55 ikilinganishwa na Februari. Russia Field ilizindua uchaguzi mpya tarehe 23 Juni mara baada ya kuanza kwa uasi ili kubaini mabadiliko ya papo hapo ya mitazamo kuelekea kwa Prigozhin ambaye alikuwa ni mpishi wa Vladimir Putin, lakini pia kwani kwa sasa anamiliki mikahawa na kampuni za upishi zinazotoa huduma kwa Kremlin. Kufuatia matukio ya 23 mpaka 24 Juni, mitazamo kuelekea kwa Prigozhin imeshuka sana, lakini asilimia 29 waliohojiwa bado wanaunga mkono matendo yake. Kabla ya jaribio hilo, zaidi ya asilimia 50 tu ya waliohojiwa walijua kuhusu mzozo kati ya Prigozhin na msimamizi mkuu wa Urusi, na asilimia 45 wakiegemea Prigozhin na 12 tu na msimamizi wa Urusi. Baada ya jaribio hilo, hali imebadilika, kwani sasa inakadiriwa kwamba asilimia 41 ya waliohojiwa walisema walikuwa karibu na msimamo wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi katika mzozo huo, na asilimia 20 walibaki upande wa Prigozhin. Kura ya maoni ya hivi punde ya juzi ilionyesha kuwa asilimia 20 ya waliohojiwa wanaamini kuwa Wagner walikuwa na nafasi ya kufanya mapinduzi ya kijeshi, na theluthi mbili ya waliohojiwa walisema waliridhishwa na matokeo ya mzozo huo. Kundi la Wagner lilipigana nchini Ukraine kwa bidii zaidi huko Bakhmut, lakini walijiondoa kwenda kambini mwishoni mwa msimu wa kuchipua. Mnamo Juni 24, Wagner ilizindua jaribio lake nchini Urusi kwa sababu ya mzozo na amri ya jeshi la Urusi, lakini jioni ya siku hiyo, baada ya mazungumzo na Alexander Lukashenko, rais wa Belarus, kwa upande wa Yevgeny, yeye alisema kwamba jeshi lake walikuwa wakirejea kwenye kambi zao za huko mashambani. Kesi ya jinai dhidi ya Prigozhin nchini ya Urusi ilifungwa na alitakiwa kwenda Belarus.
Taarifa nyingine ni kwamba Valeri Chelshen, msemaji wa kituo cha waandishi wa habari cha Umoja wa Vikosi vya Ulinzi wa Tavria huko mbele, lakini pia kupitia matangazo ya kitaifa katika kituo cha 24/7, amesema vikosi vya ulinzi vya Ukraine viliendelea kwa zaidi ya kilomita 1 kwenye mstari wa mbele. Anasema adui anaendelea kuendeleza nguvu zake kuu katika kushikilia ngome za kampuni. Hili ni muhimu kwetu. Adui anazingatia juhudi kubwa katika kuzuia kusonga mbele zaidi kwa wanajeshi wetu. Kwa ujumla, operesheni ya kukera ya kikundi cha Tavria inaendelea kwenye mipaka ya Melitopol na Berdyansk. Shelsen pia alielezea kwa nini udhibiti wa kijiji cha Staromaiorske katika Oblast ya Donetsk ni muhimu. Nikimnukuu, kijiji cha Staromaiorske kimsingi ni makazi ambayo huinuka juu ya ardhi. Kuna mto Mokri Yal hapa. Hiyo ni hatua muhimu ya kuamuru kwa udhibiti wa moto wa wavamizi wa Kirusi ama vikosi hivyo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, wanasema wamevuta hifadhi zao hapa, lakini wanapoteza udhibiti wa moto. Vitengo vyetu vya mshtuko vinatawala. Kwa ufupi, kuna muda Ukraine wamekuwa wanajipakulia minyama, lakini uhalisia wa kile ambacho kinaendelea huko, wamekuwa wakikutana na nyakati ngumu, na ndio maana wamekuwa wakirejea nyuma ama wakirudi nyuma kwenye mstari wa mbele kutokana na uwezo wa vikosi vya Urusi, silaha na wingi wao ambao wamekuwa wakiutumia kama faida kwa ajili ya kuhakikisha operation yao inakamilika. Lakini baadhi ya maeneo ya Ukraine wamekuwa wakiripoti hata tu ambapo wanakuwa wamezidi hatua 15, wamekuwa wakitoa taarifa hiyo na wakihesabu kama ni maendeleo. Anyway, habari zaidi kwa hichi ambacho kinajili bado tutaendelea kukufahamisha hapa.